Mei 3 ni kilele cha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani na kitaifa. Maadhimisho haya yanafanyika ndani ya jiji la Arusha.
Sisi wanahabari tunasikitishwa na kuhuzunishwa na wimbi lililoibuka la kushambulia waandishi wa habari, kuharibu vifaa vyao vya kazi au kuwakamata na kuwaweka ndani kwa ubabe bila kufata misingi ya sheria. Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya askari ndani ya vyombo vya dola baada ya na baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na wakuu wa wilaya wachache wameanzisha vita dhidi ya waandishi wa habari nchini wanaowakamata, kuwatesa, kuwaweka ndani na kuharibu vifaa vyao vya kazi. Hili halikubaliki.
Pamoja na mambo mengine, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Innocent Bashungwa ameendelea kuweka msisitizo kwa tasnia ya wanahabari kuhakikisha wanafanya kazi yao ya habari kwa kuzingatia uweledi ili kuchochea maendeleo ya nchi na taifa kwa ujumla.
Ni partnership ya serikali, wadau pamoja na development partners. Kwa hiyo spirit hii kwa upande wa serikali tunaiunga mkono. Ukiangalia effects za negative campaigns dhidi ya nchi yetu, athari ni nyingi sana. Zinaathiri perception ya nchi kwenye upande wa uwekezaji, kwenye business environment. Wale ambao wako hapa wanatafuta partners wa kuja kuwekeza na kuleverage mitaji. Wale ambao wako nje wakishakuwa na negative view ya nchi, hawezi kuja ku partner na wale ambao tayari ni actors katika biashara au ujenzi wa viwanda hapa nchini. Ningependa tusaidiane katika kuhakikisha wote tunakuwa wazalendo na tunatambua kwamba tukiisemea nchi yetu vizuri kwa kufocus na yale ambayo tunayafanya vizuri, hata yale ambayo tuyafanyi vizuri, there is a good way to communicate.
Kile ambacho kinafanyika kwenye jamii tukikiandika kwa weledi, ndo tunasema habari kwa manufaa ya umma. Zile habari zinakuwa ni msingi wa maendeleo ya taifa na ni msingi wa maendeleo ya wananchi.
Kazi hii ya habari ni kazi ni nyeti sana ambayo inahitaji mtu uwe na weledi wa hali ya juu, kwa sababu wewe unachukua vitu kutoka kwa watu wengine, awe mwanasayansi, awe ni engineer, awe ni mwanasheria, lakini wewe unachakata na kumpelekea mwananchi wa kawaida kabisa kwa lugha ambayo ni nyepesi ili aweze elewe. Sasa pia tunasema kwamba lazima sisi pia tu tuna wajibu katika kutekeleza majukumu yetu, tusipotoshe, tuhakikishe kwamba tunatendea watu haki na kuweka ule weledi na kufuata maadili, misingi, kanuni na sheria zinazoguide masuala ya habari Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.